Kwa kweli leo kilichonifurahisha nataka niseme hapa. Lakini kwanza niseme tu, nilitangaza kwamba nitaongea kuhusu bandari yetu. Kuna data ambazo nilikuwa nazisubiri na zinafika, nitaongea kuhusu bandari. Kuna document nilikuwa nazisubiri, nimeshazipata. Nitaongea kuhusu bandari yetu. Na bandari baada ya siku mbili siku tatu nilisema kwenye vyombo, nilituma kwenye mitandao mbalimbali kwamba nitaongea kuhusu bandari yetu. Kwa hiyo baada ya siku mbili siku tatu nitaongea kuhusu bandari yetu. Unapotaka kuongea kitu uwe na ukweli fulani. Ujue ni nini kina je, kati ya hao watu ambao sasa wanaandika mtandao sana na kusema serikali, je, wana walali wa kusema serikali au serikali ndio ina walali wa kuwa na kwamba bandari wampe mwekezaji? Kwa hiyo nitaisema, na mimi nitasema kama, wala sitaisema kama mwenyekiti wa mstaafu, nitasema kama kada wa chama. Nitasema kama mwananchi wa Tanzania. Mwananchi unaruhusiwa kuongea, lakini usivunje katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nitaisema siku mbili siku tatu. Lakini kwa leo ninachotaka kusema ni hiki. Kuna usemi inasema hivi, nitakusomea hapa leo. Na hii usemi uiweke kwenye mawazo yako, na siku nyingine utaniuliza. Inasema hivi hii usemi leo, na hii nimeamua kukusemea usemi huu. Inasema hivi: unaponisema mabaya yangu, kumbuka useme na mazuri niliyoyafanya. Unapotaka kusema mabaya yangu yote, kumbuka na mazuri niliyoyatenda na mazuri niliyoyafanya. Usiseme tu ubaya wangu, nikigeuka ni ubaya wangu tu, nikiwa pembeni ni ubaya wangu tu. Hapana. Kumbuka na mazuri niliyoyafanya hata huko nyuma au huko mbele au siku moja. Hii ni maana gani? Watu walimsema Mwigulu sana, Mwigulu wamemsema. Hao wabunge hao ambao leo nampigia makofi walimsema maneno, wengine walikuwa wanasimama wanasema maneno ya ajabu. Mimi nataka nimpongeze Mwigulu leo, nampongeza mimi. Namfahamu kama waziri wa fedha. Alichonisemea nzuri kuliko zote ambayo mimi nitataja. Yote aliyotangaza, aliyosema nimeyasikia. Najua kama sisi ambao sio walevi, ambao kwanza tuanze tuzaliwa tujanywe pombe, siwezi kusema vinywaji aina yote. Lakini leo Mwigulu amenifurahisha. Na nitasemea hii kwa wananchi wa Mara au kwa watu wote wa Tanzania. Nitasema kuhusu wa Tanzania, sio wana Mara. Mimi sio msemaji wa wana Mara. Nitasema kama kada wa chama, kama Mtanzania. Mtu akitenda mazuri tumsifie, sio kwamba tuangalie mabaya yake tu. Mwigulu amesema saa hizi ni marufuku watu kufungia watu duka au kufanya biashara yoyote, taasisi aina yoyote. Hii kitu imekuwa tabu kubwa. Wakati nikiwa mwenyekiti wa mkoa, ngoja nirudi nyuma, wakati nimekuwa mwenyekiti wa wilaya, nilikuwa napambana nao asubuhi na jioni. Nikikutaka watu wafungiwe duka, watu walikuwa wanafungiwa maduka wengine mpaka wiki mbili, wengine wanafungiwa mpaka mwezi, nikiwa mwenyekiti wa Rorya. Ni kitu ambayo inaleta aibu kwa Tanzania. Na hawa watu ndio wanachonganisha, nani wa serikali hao? Watu wa halmashauri wanamchonganisha rais na watu wake. Wakienda kufunga zile maduka, walikuwa wanasema tumetumwa, lazima tufanye kazi. Hamjui kwamba si nyinyi tunafanya kazi ya serikali. Na hii kitu Mwigulu amesema leo sana, amefafanua kweli. Na kupongeza sana Mwigulu huko uliko na familia yako. Nampongeza na Rais Samia Suluhu sana, kwa sababu hii budget kabla haijasoma alishaiona. Watu wanafungiwa maduka. Jana tu nimeona hapa Tarime watu wamefungiwa maduka mpaka leo. Na Tarime imekuwa kitu ya kawaida kabisa kwa hao watu wa halmashauri. Wanafunga maduka, watu wanateseka kweli. Leo tu wamekwenda Sirai pale. Wafanyabiashara wanasema nani atusemee? Nikamwambia bwana, mmekuja kuniambia nani asemee, mimi sio msemaji. Lakini nilivyoona waziri wa fedha ameongea, lazima niseme. Watu wanafungiwa maduka kweli kweli. Na yale unajua wana Chama cha Mapinduzi wakisema, viongozi wa CCM wanachukiwa na wafanyakazi wa halmashauri kweli kweli.
Natoa mfano mzuri. Kuna duka, kuna ba moja hapa guest. Yule ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, yule mwalimu, lakini hiyo ni ya kwao, ya baba yao. Yule mwalimu ilipelekwa sehemu moja kwamba anasema anaongea ongea juu ya viongozi wa halmashauri yao kwamba sasa hawa wanatufungia nini? Walikwenda wakamfungia ovyo ovyo tu, wakamfungia na clip ninayo hapa, wakamfungia ile biashara yake, wakamwambia tunakufungia, fanya nini wewe, unaweza kutusema wewe? Sasa wanatumia nao wanamharibia rais kura kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu unapofungia wananchi wana mtu hana hata sela, mtu hiyo pesa ndiyo anategemea. Sasa leo umemfungia, basi unataka 300,000, unataka 400,000, unamfungia hata kwa sababu ya 100,000. Pesa anayolipa atatoa wapi? Si wacha wadundulize biashara yake. Mwigulu nakupongeza kwa hili. Hii kitu imekuwa chronic kwa watu wa halmashauri, tena chronic kweli kweli. Na umesahau kusema kwamba halmashauri sasa nawaonya msifungie watu maduka. Mwigulu ungesema hiyo, useme, lakini ulichosema imesikika. Lakini watu kuna wafanya biashara wa magari hapo, mtu anapiga Sirari Sirari, mtu anapiga hata Shirati Shirati, mtu anakwenda Busurwa, mtu anakwenda Nyamongo, mtu anakwenda Nyamwaga, mtu anakwenda huko Kiribo huko, mtu anakwenda Nyanungu, mtu anakwenda kule Nyamagaro, mtu anakwenda Kinesi, mtu anakwenda kule Kirongwe, mwingine anakwenda kule Kogaja, mwingine anakwenda hapo Turanda, mwingine anakupita hii njia ya Riagoro. Lakini tukirudi Tarime huku, mtu anatoka hapa anakwenda Serengeti, wengine wanapiga Bunda, wengine wanapiga Musoma, wengine wanapiga Mwibara, wengine wanakwenda mpaka kule Musoma Bunda vijijini, lakini unakwenda mpaka Musoma mjini eh? Lakini kinachotokea kwa wafanyabiashara wa magari, wanalia, wanafukuzwa na mgambo humu, mgambo wako humwa hovyo, wanafukuzwa na mgambo, gari kipake nje. Juzi wamefanyia kijana mmoja mbaya sana, sitamtaja jina hapa. Yule kijana ana familia yake, amekwenda kununua ndizi pale, kwamba yeye apeleke familia yake, anapeleka familia yake Jumapili kusalimia wazazi wake. Walivyomkutana gari pale na mke wake na watoto wake, na anambia huyu ni mke wangu na watoto wangu. Wakamchukua ile gari wakapeleka halmashauri, wakamwambia tunataka 300,000 kwanza ndio tulipe gari toke. Yule kijana alilia machozi, akanipigia simu, namba 3, naomba unisaidie. Nikamwambia sasa leo nitakusaidia, watanisikia wapi? Nikiwa mwenyekiti nilikuwa naingia naongea na foka, leo siwezi kufoka kwa sababu walikuwa naonea watu na foka. Leo nitafoka wapi? Wameshaninyang'anya cheo, wameshaninyima, wameninyang'anya cheo. Leo siwezi kufoka rafiki yangu. Na ngoja nijaribu nipigie simu nikuombe. Wakasema wewe bwana tuache mwenyekiti msafu, hatuwezi kusaidia mtu hapa. Ndio majibu aliyonijibu. Yule kijana gari yake imekaa hapo sana, wanataka 300,000. Eti unamwambia sababu ni kwamba eti kwa nini ametoka stand amekwenda kupakia ndizi 300,000. Kila siku magari yanakamatwa hapa na magari yananyanyaswa, piga magari Sirari. Mtu wa Sirari akienda Sirari akirudi ni akienda Sirari hata wiki hiyo, ngoja nikwambie leo, hata wiki nzima hajapata 300,000. Lakini gari ikikimbia tu inakwenda hapo inakamatwa inawekwa ngapi? Mtu akienda Serengeti kule, wanatoka watu wanatarima na kwenda Serengeti. Akisimama hapa tu sehemu tunaita shamba la bibi, hawasimame pale Rebu tu, amepata mteja anapanda gari yake. Wanawasimamisha, wanawanyang'anya kwa pesa. Wanasema hii gari yako kwa nini imesimama hapa? Gari wa magari yanasumbuliwa na halmashauri kweli kweli. Ile gari na wateja inarudishwa huko halmashauri, wateja wanateremka. Na wale wateja walishalipa. Na ile pesa aliyolipa labda mtu amewekea mafuta. Unakuta wateja wanamkaba dereva na pesa hana. Kwa sababu mimi nimefanya hiyo kazi. Mimi nimepiga daladala sana. Daladala pesa unayotoa stendi ni pesa ya mafuta. Pesa ambayo utarudi nayo ndio pesa unayoweza kuhesabu ni yako, lakini utaongeza mafuta kidogo. Mimi nimefanya Nyamwaga Nyamwaga, nimefanya Nyamongo Nyamongo, nimefanya Musoma Musoma kweli kweli, nimefanya Utegi Utegi, nimefanya Musoma Musoma, nimepiga daladala Bunda. Mimi mwenyewe ndio dereva, naendesha mwenyewe. Wakati huo naendesha sina hata shati, nilikuwa humo stendi. Kodi tunalipa. Lakini wakati ule kulikuwa mna unyanyasaji kama huu. Kwa hiyo napongeza sana Serikali kwa bajeti yake leo. Napongeza na wewe rais, napongeza na rais wetu sana. Mwigulu, nimekupongeza. Wananchi wananyanyaswa na hao wananchi nani, hao watu wa serikali wanachonganisha serikali na wananchi. Narudia, niliwahi kusema mkiwa mwenyekiti, wanachonganisha serikali, wanamchonganisha rais wetu. Wanajua sasa hii kura ni karibu sana, wanakamata na wao. Tukifika kutafuta kura, watu wa halmashauri wamejifungia ndani, hakuna anayekwenda kumsemea rais, hakuna atakayemtafuta rais kura. Na nimesikia Mwigulu alivyosema hiyo, makofi bungeni yamekuwa sio kawaida. Hapa pa hata mimi nakupigia Mwigulu kwa hilo. Mungu akusaidie. Wananchi wananyanyaswa na kufungiwa maduka, wananchi wananyanyaswa, na kupiga makofi kwa hilo. Mungu wa mbinguni akubariki. Na hili nasema, nimeisema kwa sababu nimefurahi. Nikilala nitasahau kuisema. Mwigulu, Mungu akubariki. Rais Samia Suluhu, Mungu akubariki kwa hili. Kuhusu bandari nitaisema siku mbili siku tatu. Asante sana.